Naam, kuna suala linasema, je, kuna hukumu yoyote watakayopata wanyama siku ya Kiyama? Jawabu ni kwamba naam, wenye ilmu wanasema wanyama watahukumiwa vile vile, na hukumu yao itakuwa ni kufufuliwa na kulipishwa kisasi wale ambao wamewadhulumu wengine, basi watalipa kisasi chao. Wakimaliza wote watageuzwa kuwa ni udongo. Imekuja katika jambo hilo hadithi au hadithi mbalimbali zimekuja katika jambo hilo. Miongoni mwake ni kauli yake sallallahu alayhi wasallam, la tuaddunna alhuquqa ila ahliha yawm alqiyama, yani mtazirudisha haki kwa wenyewe siku ya Kiyama. Hapana budi mtazirudisha haki kwa wenyewe siku ya Kiyama. Hatta yuqadu lishati aljalhai min ashati alqarna, yani mpaka atalipishwa kisasi yule kondoo au mbuzi alikuwa hana pembe kutokana na kondoo au mbuzi ambaye ana pembe. Ikiwa kampiga pembe, basi siku hiyo ataachiwa alipe kisasi. Vile vile imekuja katika riwaya nyingine, yaqtasu alkhalqu ba'dhuhum min ba'd hatta aljamma'u min alqarna wa hatta aldharratu min aldharra, yani viumbe watalipa kisasi baadhi yao kutokana na wengine, hata yule mwenye alikuwa hana pembe basi atalipa kisasi kwa yule na pembe ambaye akampiga pembe, na hata sisimizi kutokana na sisimizi mwenziwe watalipana kisasi. Kwa hivyo kama ilivyokuja, yani hatta idha lam yabqa tabi'atun inda wahidatin li ukhra, mpaka itapokuwa hapana tena jukumu yani kwa mmoja wao juu ya mwingine. Qala Allahu kunu turaba, Mwenyezi Mungu atawaambia kuweni udongo. Fa inda dhalika yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, na hapo ndipo atasema alikuwa kafiri, laiti nami ningekuwa udongo, kwa maana ingekuwa yameshanishia kuliko kubaki katika adhabu ya moto milele. Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hivyo zimekuja kama tulivyosema riwaya mbalimbali zinazoonyesha kwamba wanyama watalipana kisasi wale ambao wamedhulumiana, halafu tena watageuzwa udongo. Katika riwaya ya Abi Dharr radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaona mbuzi au kondoo wawili wanapigana pembe, akamwambia ewe Abu Dharr, atadri fima tantatihani, unajua wanapigana pembe au wanapigana kondoo hawa au mbuzi hawa wawili kwa nini? Akasema la. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, lakinna rabbaka yadri wa sayaqdi bainahuma yawm alqiyama, lakini Mola wako anajua wanalopigania mbuzi hawa au kondoo hawa wawili, na ataamua na kuhukumu baina yao siku ya Kiyama. Kwa hivyo tuwe na hadhari kubwa, ndugu zangu Waislamu, zile haki ambazo tunadhulumiana hapa duniani, kila mmoja awe na hima na jitahidi kuzilipa kwa wenyewe hapa hapa duniani kabla siku ya Kiyama, vinginevyo malipo yatakuwa siku ya Kiyama. Lazima watu watarudisha kile ambacho wamekidhulumu kwa wenyewe siku ya Kiyama. Na kama ilivyowahi kutangulia, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema dhambi ni namna mbili. Kuna dhambi baina ya mja na Mola wake, ikiwa atatubia basi itakuwa kama hakufanya dhambi hiyo, kwa maana Mwenyezi Mungu anamsamehe moja kwa moja. Na kuna dhambi baina ya mja na mja mwenziwe. Hii Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema, fala taubata lahu hatta turadda almadhalimu ila ahliha, au kama alivyosema sallallahu alayhi wasallam, hii haina toba. Yani dhambi ya baina mja na mja mwenziwe haina toba ila baada ya kurudisha zile haki zilizodhulumiwa kwa wenyewe. Kwa hivyo tuwe na hima Na jitihada na hofu tunapokuwa tumedhulumu, turudishe haki kwa wenyewe kabla ya kuondoka katika maisha haya. Vinginevyo tujue kwamba patakuwa na hukumu na haki hizi zitarudishwa akhira, wala Mwenyezi Mungu atunusuru. Wallahu a'lam wa huwa almuwaffiq lilkhair.